Mama atanimaliza.
Turu, ni nini mbaya?
Eh? Night, mimi mama ananimaliza leo. Change imepotea. Mi nimebuy hizi vitu amenituma. Sasa nilikuwa narudi, mi hata sijui zimeangukia wapi.
Kwa nini pesa ngapi zimepotea?
50 bob.
Turu, uko sure zimepotea na umetafuta?
Walai Night. Tu mbele ya Mungu. Night zimepotea. Mi nimetembea, nimezunguka hiyo njia karibu kama rounds kama 7 hivi, nikiangalia tu chini hivi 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 hivi. Night, mpaka hapa kwa shingo yangu inauma tu juu vile nimenamanga chini hivi hivi hivi, nikitembea nikitafuta. Zimepotea kweli tu Night, zimepotea. Mungu wangu, mimi nitaambia nini mama?
Ebu nyamaza kwanza Turu, ebu nyamaza.
Oh, ninyamaze Night, nimenyamaza. Nimenyamaza mtoto wetu. Night, unataka kunisaidia? Akinisaidie tu mtoto wetu, nisaidie. Nisaidie na Mungu atakubariki. Night, si hata mimi nakusaidianga.
Yesu!
Nakusaidianga Night. Nisaidie tu Night. Nisaidie mbele ya Mungu.
We na we shida yako ni nini? Sina kwambia unyamaze. Ama unataka upige nduru mama asikie? Si unajua mama ako tu hapo kwa nyumba, atakusikia na pesa utatoa.
Pole Night, pole.
Aya, hebu nyamaza.
Nimenyamaza Night, wacha hata nifunge mdomo.
Sasa tufanye hivi Turu, na ucooperate. Unanisikia?
Nakusikia Night.
Nataka tuchape deal. Unaona hizi nini? Hizi stories zinaendelea za Kasongo za kutoa mashini ya kupika chapo. Nataka tu prank mama, eh? Tumprank, tumwambie kuna interview watu wanafanya online, akae kwa simu aongee zake zote, aseme kila kitu, vile atawak, vile alikuanga anateseka, aseme kila kitu kwa online. Tutamwekea simu hivi aseme zote, na akishasema, akianza kuulizia hizo pesa, tunamwambia ati hiyo interview mtu ana buy bundles za 50 bob anaweka kwa simu ndio afanyiwe hiyo interview, ndio alafu ati hiyo interview amefanya tunatuma kwa City County ya Nairobi. Sawa Turu, na ucooperate Turu, choche ndio mama sawi hizo do. Nataka kuona vile atafanya. Uko ready?
Good. Yes. Yes. Hapo sawa Night. Ai, ndio kwa maana nakupendanga mtoto wetu. Hapa kwa akili hapa. Hapa upstairs. Unakwanga very smart. Hapo sasa Night. Kayende kayende, nakwambia nitachochea. Night nitachochea. Ngoja tu utaona. Twende sahi.
Kwani ni kesho? Tunaenda sahi Turu, hata tuna waste time. Alafu ngoja. Unaona tukifika kwa nyumba tu hivi, tuchachishe story. Tuanze kusema, kwani mama Shiko ameangukia ile job? Na si atakula poa. Najua mama akisikia story za do, hawezi kosa kutoa kichwa mali yako.
Yesu!
Atakuja mara hiyo hiyo. Na akikuja hivi, na si tunamwanzishia na hiyo story ya kufanya interview. Ama ni aje Turu?
Ndio hiyo sasa Night. Hata tuna waste time by the way. Twende. Ai. Nai nai. Anaito. Night night.
2 hours later.
Turu, unajua mama Shiko ameangukia ile job.
Guy, ile ya mashini ya chapo.
Si ndio? Nakwambia atakula mshahara smart. Hey.
Na mama naye alichelewa ku apply yaje guy. Si hata isa angekuwa ameangukia.
Na si hata bado mtu anaweza apply sahi. Vacancies bado ziko mob. Evo ni vindu sina vya mubolanga. Hizo ni vitu kani mnasema? Huku nje watu wanapata kazi.
Aya mama, kwani wewe unakuanga nyuma je kama koti ya Moi? Hujasikia hiyo mashini ya chapo? Watu wanapata kazi.
Nani amepata? Ni watu tu wengi mam, hata watu wanafanya sahi interview. Sisi ndasoma da. Mbula masomo, mbula makaratasi. Mimi sikusoma. Sina hata papers. Sina certificate. Huwezi enda kufanya interview bila certificate. Lazima ukuweko na kama karatasi kidogo. Hizo ni za wale wenye wamesoma, wenye wakoko na makaratasi. Sasa huwezi enda kufanya interview. Mama, hiyo haihitaji certificate. Hiyo ni skills. Na hata sasa watu wanafanya interview kwa simu. Unakaa tu then unaanza kusema shida umepitia, unasema kila kitu mama. Ayo, yani unafunguka. Unafunguka mama.
Mama, mama sema zote. Sema ulikuwanga unauza bangi, ulikuwanga unaenda disco matanga, ulikuwanga unafanya zote. Mama sema kila kitu. Sema tu ulikuwanga unakunywa petroli ndio wake.
Yesu!
Yaani mama unasema kila kitu mpaka president akiona hii Anasema huyu mama amepitia, wacha tumpatie kazi. Mama chachisha.
I? Kwani ni hivyo tu? Mwateba ye. Weka simu twende nalo.
Hapo sasa mama. Mama shujaa, mama jikakamue.
Lakini mkoko sure nitapata hizo pesa, nitapata hiyo kazi. Mama unauliza, hii ni sure bet. Anza sasa mama, alafu anza na jina lako, vile unaitwa, penye unatoka, alafu hiyo ingine iendelee. Esie mumera vananganga mbu. I, sasa mnacheka nini?
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Oh, aki mama kweli.
Ai, hey, mama you are giving me teeth.
Kiluya.
Aki umenivunja mbavu mama. Kwani ilikuwa hiyo interview nini useme kwa Kiluya? Mama, kwani president ni Mluya?
Sasa nyinyi ndo mumepeana half information. Si mnajua mimi ni Mluya. Si mungenialert mapema. Mama, interview it is strictly in English or Kiswahili. Sasa nyinyi mumeniekea tu hapo simu, mukasema answer. Si mimi nikaanza kutuanga lugha yangu yenye napenda. Bwana ese ndi nafoyo mareba. Sasa si unajua tu lazima mtu ajivunie lugha yake. Si mungenialert mapema.
Mama, story na lugha weka kando. Kwani President Ruto ni Mluya? Hiyo Kiluya yako sasa angesikia aje? Na tumekwambia tu interview inaenda kwa President Ruto akupatie kazi ya kupika machapo kwa hiyo nini mashini ya chapati. Mama na wewe. Ai.
Mungobe hokala. Munipeleke polepole. Sasa Sakaja ni Muluya na yeye ndio county government wa Nairobi. Si hii kazi koko kwa mikono yake. Kosembu? Hapana mam. Interview zote zinafanyiwanga either kwa Kiswahili ama English.
Hata wache hivyo night. Mimi bado niko hapa kwa story ya Sakaja. Mama, unajuanga watu kweli? Unajuanga watu mama? Endako tu usimame ukutane na Sakaja umwambie ati Sakaja mimi ni Mluya, utaona. Mama, huku nje watu hawakubalingi lugha zao. Hey, watu hawakubalingi lugha zao. Mama, ushaisikia Mluya mwenye? Ukimwongelesha Kiluya anakujibu kwa Kiswahili. Alafu ukimuuliza ati ai, na kwani ujuingi Kiluya? Ati oh, mimi ni Mluya lakini najua tu kusikia na kuongea sijui.
Yesu!
Mama, utakutana na yeye. Enda hata ukutane na Sakaja umwambie ati mama inasemangaje kwa Kiluya?
Nini kusemwa?
Si mama, hiyo lugha ya Kiluya tu, uende usimame na yeye ukitaka kumsalimia.
Hiyo yenye nakwanga ya salamu ya Mirembe ama Oriena.
Hiyo mama, endako tu ukutane na yeye umwambie ati Oriena mwana wefwe. Utasikia chenye atakwambia, atakuuliza ati unasema nini? Unasema hehe. Mama wewe fanya interview kwa Kiswahili, wachana na mambo ya Kiluya.
Night. Munjanganya nanu. Sasa mnanichanganya. You are mixing me up. Ndalama nyembu. Tukoko kwa sitori ya Sakaja. Kose. Tukoko kwa sitori ya interview. Vikha bititsanga baye. We are wasting time. Hii sasa mnanichanganya mpaka mnafanya ile mambo yote yenye nimepanga kusema inapeperuka na hewa. Na mimi nikoko hapa, I am eagerly waiting for that assignment to give me the good job of cooking chapatis. Why can't you just focus? Tufanye hii mambo munipositie hii kitu iende through kwa county government. Simukhola khusindu silala mani khumale baye bana bano mulakhola endie. Hapana ma'am, we were just correcting you. Okay, now prepare mama, prepare, we start it afresh. Tuanze upya, focus. Mama, be courageous, yani jijazi, eh? Speak without uoga wowote. Pour out your words. Sema kila kitu mam. Make it interesting. Ndio at least ukipeana hii interview ionekane you are seriously wanting the job. So mama, just focus. Okay, let us start. 1, 2, go. Thank you, Mr. Speaker, sir, and all the rest. My name is Mama Tulufosa Omondi.
I am a Luhya lady, born and raised in Luhya land in Busia. I am here asking for that job of cooking chapatis. I am very beautiful, tall but not tall, beautiful, brown but not brown. Yes, I am energetic. I am hardworking. I can cook chapatis like a million day per times.
Mama, wait. Sasa hivyo watu umeshamaliza?
Na si ndio? Si mimi nimemaliza kuwapasulia kila kitu. Ndakamala kubarandura kosi. Ama kunako kitu ingine nimewacha?
Lakini mama wewe. Hey, Mungu wangu. Mama si ukoko mfani. Mama tu hujasema vitu zingine. Alafu interview yenyewe mama umekunja uso. Si hata utafanya president na watu wa ofisi yake watoroke.
Imagine.
Mama, acha tu kukunja uso ukifanya interview. Kwako na kismailo kiche, kismailo kiseriously. Yaani ni kama una smile na ni kama ukoko serious. Yaani mtu asielewe ati umekasirika ama mtu asielewe ati umefurahi.
Yes, ndio hiyo sasa.
Ukoko tu hapo katikati. Hivi mama, hivi. Hivi anafanya hivi.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hivyo mama.
Ndio hiyo sasa kitu nilikuwa nataka kuambia mam. Mam, you are too serious. Can you even smile? You are too serious on this. Mama, si ati uchangamke kidogo. Yani kuchangamka si ati lazima usimame urukeruke, but you can just show by your facial expressions. Mama, what we want here it is your words and facial expressions. Ukiweka sura serious, hey, watu wataona we huyu anaweza kutupiga mangumi kwa ofisi.
Po, vino vijonya. Kila mtu anapitianga hivi akifanya interview. Ama ni mimi munatesa kweli?
Hapana ma'am, we are trying to bring the best out of it. We want your interview to be the best. Ndio unaona tunakusumbua, tunataka uifanye ikwe smart. Mama, unajua ni watu wengi wana apply hii kazi. So usipoifanya ikuwe smart, hautapata kazi. Hata makosa kidogo itokee hivi, mama, hii kazi hautapata. Ndio kwa maana tunajaribu kukupush at least nini uimake ikuwe interesting.
Mama ni ukweli. Naitadanganyi. Makosa tu kidogo hivi mama ukose kufanya vizuri, watakuchuja. Ni kama tu mtu anaweza kukuchuja kwa laini ya chakula, akwambia ati umeshakula. Mama, jaribu mama. Mama, si tunatamani uendenge utubebe chapo, tukulenge machapo, nibebenge nikienda shule.
Yesu!
Mama jikakamue my mom. Mother wa mine, nakuaminia. Mama nakuaminia.
Ese kano ni madinyu. Ese kata njanganyikiwe. Ndalachakasa khwelimia limiano nende sibulao. Yani nimechanganyikiwa. Nitaanza tu kujiumauma hapa ulimi nikisema kitu hakuna. Si nyinyi watu munikaiti. Tell me, mama sema hivi, mama sema hivyo. Sasa mkinichekelea, mkianza kusema sijui ati naongea aje, mtakuwa mnanisaidia kweli? Na masaa inayenda. Mimi hiyo kazi nataka. Wacha hata kupepa machapati. Nataka hiyo kazi ndio nipate vile nalipa hii nyumba, vile hata na wanunuliako shopping, vile hata na walipiako school fees, vile hata na wanunuliako madisaini muking'ara. Simuniambie siakhola baye bana bano.
Mama, this one is very simple. You just say your name, where you come from, what you want and how you will do it. Very simple, mama. Yani sema tu jina yako, penye unatoka, chenye unataka na vile utafanya. Hivyo tu.
Vane night. Ngakokosi marobola. Kose baye. Siyo yote nimeshasemako.
Guy, battery low, shut down. Night simu inazima.
Oi, kimbilia chaja churu, kimbia.
Guy, night simu inazima. Kwani tuko tumecharge?
Guy.
Guy, mwadhani wako Yesu.
Ai, hata hii ishazima. Sasa hiyo ishaenda. Sasa hii ni nini? Aki huyu shetani. Ai! Nyasaye Baba. Those are my village people. Hao ni watu wa kijiji yetu. Hawatakangi kuona mtu akiinuka. Wamejua tu nitaenda kupata hiyo kazi. Na washindwe katika jina la Yesu. Hawatanifaulu. Sibalanya lada, hawatanifaulu. Madimoni, mapepo.
Kemea kabisa mama, washindwe.
Shindwe.
Mashetani black, pepo nyeusi.
Uno khandi ni wi. Huyu sasa ni nani? Mimi kushikako tu simu senye sinakuchanga bila machina nokopanga kabisa. Singine sinakuanga sa majambazi. Singine hata unaweza pata heartbreak yenye nakupatia sikeleto siku mzima. Nani unaubanga si simu na namba mupya huyu ni nani? Hello? Ni nani? Landlord? Hii ni wrong number.
Yesu!
Na nimesemako tu, huyu ni mkora. Anatumia namba mpya kunipigia kutanganya ni landlord, alafu anataka nimtumie pesa. Hakuna pesa natuma, na kama ni landlord akucha afunge mlango. Sema ye, hawa ni wakora machampasi tupu, wafungwa wa Kamiti wenye wanapikianga watu masimu za random random. Hakuna pesa na kutumia na utangoja sana. Jaribu upike tena.
Mama, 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 nimekutana na landlord anapanda stairs akigongea watu milango.
Nini? Yewe, kavolwa.
Mama.
Naitako wapi?
Niko hapa mam.
Iruka. Iruka, funga mlango. Funga hiyo mlango na kichapia chini na juu. Akucha apishe mlango apate hakuna mtu anafungua. Na nyinyi munyamase tsi ngamatsi komusiongo. Munyamase mithili ya maji ya nyungu. Nisipate hata mtu anapumua na nguvu. Hata kuongea munyamase. Akucha apisha ajua hakuna mtu ndani na ayende. Mimi saina kulwa na sikeleto ya mawazo huku na kule, hapa na pale. Halafu mtu anakuja kunipishia mlango. Kwani leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 18 mama.
Tena hii namba ndio inapiga simu. Ah, by the way, anaweza kuwa ni landlord. Alinunua namba mpya. Sababu amegundua atushikangi ile namba yake yenye tunajua. Huyu ni landlord. Huyo tu mwenye muona akipanda stairs, nguyu yopangi simu. Na sishiki, wache ilie katike. Ama tulifosa holendi. Chukua simu, sema mama ameweka simu kwa chacha.
Yesu!
Sema mama ameleta simu kwa chacha. Jifanye wewe hata unijui. Useme iko kwa chacha.
Leta mama, leta nimuongeleshe.
Nyinyi abunwasi tu mbili mmepatana. Aseme tena ati mama ameleta simu ichajiwe.
Ah, dodo. Turufosa unaona akipika receive tu na unasema simu iko kwa chacha. Hivyo tu na unakata.
Sawa madhe wa mine, ngoja apige. Nitampanga. He.
2 hours later.
Ai, huyo ni kama alipita akaienda. Ni kama hata pengine alisahau kugonga mlango. Ama anajuanga mimi ni mama shughuli, mama miradi, mama mipango. Sasa alijua tu masaa kama hii mimi sipatikani kwa nyumba. Ndio kwa maana hata alikuwa anapiga simu.
Mimi nilisikia tu mtu akipanda pata pata pata, tena akiteremka pata putu pata, na vile anakuanga mzito na tumbo kubwa, nikajua tu hizo ni malambusio zake, huyo ameenda.
Ah, asante Mungu. Orio muno Nyasaye Papa. Mimi hata nilikuwa nashindwa nitafanya nini. Na fresaini koko na sikreto ya pesa. Na by the way, Night.
Niko hapa mam.
Sasa ile mpango ya ile kazi kuliendaje?
Aya.
Hao watu walipiga simu.
Nani kupiga simu mam?
Si ile kazi tulikuwa tunafanya interview. Kazi ya machapati.
Na mam sio ilishaisha hivyo. Hiyo tu ndio ilikuwa siku ya interview. Na hata unajua tu vizuri tulikuwa tunafanya interview, simu ikaenda off. Interview haikujisave hata kwa simu. Ikajidelete. Na hiyo tu ndio ilikuwa siku ya kufanya interview. Hakuna siku ingine. Watu hata walisha submit interview zao na ilishaisha hivyo. Hakuna siku ingine tena watafanya interview. Sa hiyo kazi kalas.
Hey, Nyasaye Baba mlongi welikulu nesialo. Abaye Night mwanange. Nola garagara nesa bindu ebo byatsia.
Lakini mama, makosa ikwa yangu. Si hata uliona tu simu ilizima. Sa after kuzima mi ningefanya fanya aje ndio nigaragaranie? Mama, God will open another way.
Another way until when vaye. Nasema pesa ngonya, nataka pesa. Shughuli zangu mingi zimesimama kwa sababu of finances. Ah, sasa mimi nitafanyaje? By the way, Turufosa.
Yes mama.
Ilikuwa kubaki na change yangu ya 50 bob ile siku. Hata nilisahau kukuuliza.
Yesu!
Siko wapi?
Uliweka wapi? Yendeni muchukue hizo pesa mukanunue marakwe, mukuche tukarange tukule nayo ukali, tuhesabu siku.
Mama, ile 50 bob, hiyo nini? Ile mama, ile change, unaona? Unaona ile 50 bob? Mama, ile
Funga mdomo, funga bakuli. None na kirentio najuanga kuna kasoro. Ukikukumia hivyo najuanga kuna shida. Sianyenyanga, weka hapa pesa.
Mama, 50 bob gani tena?
Yewe, stay away from this. I am asking Turufosa kwa sababu yeye ndio nilituma. Ama unajua? Unajua penye siko? Mulikula pamoja kama hakuna. Mulikula pamoja, si ndio?
Hapana mam. Mama, tulitumia hiyo 50 bob kubuy bundles hiyo siku ya interview. Ungefanya interview without bundles? Lazima tuzinunue na 50 bob, tuweke kwa simu, alafu ndio uconnect ufanye interview, then we send. So the 50 bob was used to buy bundles za kufanya interview.
Bwana muache kunipepa kama sumbukuku. Muleke kungingaga kusiru. Interview kani? Na ikufanyika, na ikutumwa. Sai sai, pasueni hiyo simu, toeni ndani hizo bundles. Mrudishe kwa duka, munilete pesa zangu hapa sai. Hiyo mchezo msinifanyie kwa hii nyumba. Pesa zangu siende hivyo. Na kazi yenyewe sijapata. Kitu yenyewe hata mchatuma. Mimi sio mjinga bwana. Mimi sio mjinga. Na mtanipepa vile mnafikiria hivyo. Shilingi tiange nyenya, nataka pesa zangu. Tokeni kwa hii nyumba muende mniletee pesa zangu. Timbulu tinendi. Tokeni muende mlete pesa. Kumpafu.